Sasa haya ndiyo wanayosema kuhusiana ummahatul mu'minin. Wanasema nini kuhusiana makhalifa wanne? Anataja Al-Majlisi katika kitabu chingine Haqqul Yaqin, ukurasa wa 522 katika kitabu Haqqul Yaqin anasema annahu qala li Ali ibn al-Husayn, kuwa yeye alimwambia Ali ibn al-Husayn, akhbirni an Abi Bakr wa Umar, nijulishe mimi kuhusiana Abu Bakar na Umar, nipatie habari zao. Anamuuliza Ali ibn al-Husayn. Ali ibn al-Husayn akamwambia, faqala, akasema huyu bwana, innahuma kana kafirin, Abu Bakar na Umar walikuwa ni makafiri wawili. Sasa sikiza, sio wao tu, bali mimi na wewe. Mimi naitakidi kila aliyekaa hapa anampenda Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum. Sasa sikiza, tunazungumziwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, tunawapenda hawa. Akasema faqala innahuma kana kafirain, hao wawili walikuwa ni makafiri. Walladhi yuhibbuhuma, na yule anayewapenda hawa wawili, fahuwa kafirun, naye ni kafiri. Na wewe unayewapenda kwa mashia ni makafiri. Kaa ucheke nao, kaa uzungumze nao, kaa ufanye utakayofanya nao na kuwatetea, eka kifua chako watetee. Wallahi la khaira fihim, hamna khairi ndani hawa watu. Sasa wanasema hawa Abubakar na Umar ni makafiri. Bali Al-Kulaini katika Rawdatul Kafi, huyu mwanachuoni mwingine Al-Kulaini katika Rawdatul Kafi anasema inna shaykhain, hakika hawa mashekhe wawili Abu Bakar na Umar, faraka dunya wa lam yatuba, walifariki dunia, walikufa wala hawakutubia. Akaendelea kuzungumzia kuwa walimdhulumu Ali na wakamfanyia Ali hivi na hivi, ila an qala, mpaka pale akasema fa alayhima la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Fa alayhima, basi juu ya Abu Bakar na Umar la'natullah, laana ya Allah, wal malaikati, na malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote laana zao ziwaenee hawa wawili. Bal la'nahu Allah, bal yeye ndio Allah mlani. Hawa ni viongozi wa Kiislamu wanazungumziwa sampuli hii. Hawa ndio wapokezi wema waliotufikishia sisi dini, wanazungumziwa hivi. Ni'matullah al-Jazairi, kuna maneno mengine wallahi ya ikhwani fillah, nimelazimika kuja kuyazungumza, ni machafu, lakini ili ujue uhakika, sababu tukiwaambieni hawa mabwana wanawatukana masahaba, mnaona kana kwamba tunawasingizia, mnaona kana kwamba hawaelewi, ama sijui ni vipi mnavyoona, lakini lau tutawaeleza huenda wakapungua Waislamu katika mapote ya Kishia. Sasa msikize mchafu wa ulimi Ni'matullah al-Jazairi, anayejiita Ni'matullah, bal la'natullah, si Ni'matullah. Huyu al-Jazairi anasema nini alipokuwa anamzungumzia Umar katika kitabu chake Anwaru Nu'maniya, juzuu ya 3, volume ya 3, peji ya 63. Maneno haya sita ya tafsiri kwa Kiswahili, nitayazungumzia kwa maana yake, ni machafu sana. Anasema inna Umar ibn al-Khattab kana musaban bida'in fi duburihi la yahda'u illa bima'i rijal. Kwake yeye Omar alikuwa anaendewa kinyume na maumbile. Mtanisamehe kutumia lafdhi hii, lakini kwake yeye Omar alikuwa sio mwanamume, anaendewa kinyume na maumbile kwa nyuma. Huyu Ni'matullah al-Jazairi anazungumza maneno haya juzuu ya 3 peji 63 katika kitabu Anwaru Nu'maniya. Haya tu tuliyozungumzia, kuna Uislamu umebakia? Angalia katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Aya hii Allah anawazungumzia watu waliosema la ilaha illa Allah, watu waliosimama na mtume wakasali, wakatoka wakaenda vitani, ghazwatu Tabuk. Baada ya kupigana wakakaa Wakasema kwa mizaha na utani, hawakukusudia, walisema kwa utani. Amepokea Ibn Abi Hatim hadithi hii ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Anasema Abdullah ibn Umar ibn Khattab, walikaa watu baada ya ghazwa Tabuk, walikaa wakawazungumzia masahaba zake Mtume, wakasema ma raaina mithla qurraina haula, hatujaona mfano wa wasomi wetu hao, hatujaona mfano wao. Arghabu butunan, wanapenda kula, wa akdhaba wala akdhaba alsina, na wanasema uongo wanapoongea, wala ajbana inda liqa, na ni waoga hawa wakati wa vita, wanasema kwa utani. Walikaa wakawa wanachekezana, wanazungumza kwa mizaha, wakisema hawa mabwana hawa wasomi wetu masahaba hawa ni waoga kweli kweli na wanapenda kula. Maneno haya sio matusi, waliyazungumza kwa utani, lakini waliwasema vibaya masahaba, sio kwa kufurisha, kusema wanapenda kula. Allah akateremsha aya, kul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun, munafanya mizaha na masahaba zake Mtume, munafanya mizaha. La ta'tadhiru, musitoe udhuru, kad kafartum ba'da imanikum, mumekufuru baada ya kuwa ninyi mlikuwa waumini. Utani kwa masahaba waliambao wamekufuru, wameshakuwa kafir, makufara. Sasa vipi leo anayemtukana utajibu wewe, unayemtetea hawa ni ndugu zetu? Wallahi si ndugu zetu, ni Uyahudi nyuma ya pazia ya Ahlu Beiti. Yani sikusudii Ahlu Beiti ni Mayahudi, la, ni Uyahudi unaojificha nyuma ya jina la Ahlu Beiti.